Hapo hapo. Habari tuketi. Matapato North oye! Nyangu mjambo. Matapato, nimefika hapa Matapato North na kwa maombi na baraka zenu, na pia nimekula nyama ya Wamasai, nimeshiba vizuri. Na mimi nashukuru sana kwa yale maongeo yote imeongewa hapa, na hiyo maneno yote mimi nasema ni shemeji wangu, nimefika hapa, tupangane mbele vile tutatengeneza serikali pamoja. Na mimi nimefika hapa kuambia kabisa, na wote watafaulu. Kabla sijasema mambo tatu manne, mimi nilikuja hapa na Kasongo, mtu ya uongo. Kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya kondoo. Kufika pale akaanza kukula kondoo zote, mwishowe akakula mimi. Mimi wa Masai nataka niseme pole. Pale kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudi. Kwa hivyo kwa ile yote nilikosea nyinyi na watu yangu pale mlimani, kulete huyu Kasongo Kenya akuwe rais, mimi nitaongoza wa Kenya kurekebisha na kumfukuza aende nyumbani one way bila kurudi. Hapa Kajiado tulikuja hapa na Kasongo pale. Leo nikitembea hapa naona aibu, kwa sababu yale yote aliahidi ilikuwa ni uongo mtupu. Hakuwa na nia ya kutimiza yale aliahidi watu ya Kajiado. Ya kwanza alisema ya kwamba akiwa rais atapatia watu ya Kajiado Amboseli. Alikuja hapa juzi hapa Amboseli akaita viongozi wote, sherehe kubwa. Ole Lenku alikuwa anacheka, anaonekana mpaka jino ya mwisho. Nikampigia Lenku gavana, nikamwambia wewe unajua hiyo mtu vizuri, siulize mimi. Nikamwambia hiyo maneno yote ya Amboseli ni uongo. Hata huyu Seki seneta yetu alikuwa hapo anasikiza uongo ya Kasongo. Nilipona kwa video Seki akitingisha kichwa Kasongo akiongea. Nikamuuliza Seki, wewe umesahau huyu mtu ni nani? Kasongo akaahidi Amboseli ati mtapata tarehe 1 mwezi wa 7. Sherehe ilipoisha, kuingia kwa gari akachukua simu akapigia director wa KWS anaitwa Kanga, akamwambia hiyo kitu hakuna, tafuta watu waende kotini na mimi nitatoa pesa. Watu wakatafutwa wakaenda kotini, Kasongo ndiye aliwalipa, wakaenda wakasimamisha Amboseli. Na hiyo Amboseli hakuna kwa hii serikali ya Ruto. Na msahau Amboseli mwaka huu. Amboseli tutapanga, mkinichagua nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo yote ilikuwa ni uongo. Kwa nini unakataa kupatia watu ya Kajiado Amboseli? Kama Narok County imepatiwa Masai Mara, kwa nini hii ya Amboseli unasema haiwezekani? Juzi Ole Lenku alikuwa amesema ataingia na kifua na Wamasai. Wakatafuta kitu inaitwa cyanide, ni dawa ya kuua. Wakaua ndovu 15. Wakaua simba. Wakasema ati ilikuwa kwa nyanya. Kama imeua wanyama singeua binadamu? Sisi hapana wajinga. Unafikiria hii Wamasai ni wajinga? Waliua wanyama ndio isemekane hii park Hawezi pewa Wamasai saa hii, wacha ikaekae na KWS. Tena walikuwa wamesema watashika Ole Lenku, na nikampigia Ole Lenku simu nikamwambia, wewe ni Masai, pana kuwa muoga. Kwani hii jela imetengenezewa nani? Si ni wanaume na wanawake? Si wewe ni mwanaume? Hata ukiwekwa jela kwa kutetea Wamasai iko makosa gani? Mimi niseme ya kwamba mambo ya Amboseli ilikuwa ni uongo. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Na nimesahau hata kabla ya kuanza mkutano. Si mnajua chama yetu ni gani? Ni gani? Wacha nione watu ya DC.